Naitwa Deodatus Balile, ni kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Tumefanya mkutano huu sasa kwa sababu ni mkutano mkuu wa mwaka wa wahariri, Chama cha Wahariri Tanzania, ambao ulipaswa kufanyika Aprili, isipokuwa kutokana na taifa kwamba na dunia ilikuwa kwenye msukosuko wa corona, hatukuweza kufanya mkutano huo. Sasa Mungu ameleta neema, amejalia taifa letu kidogo corona imepotea kama haijafutika. Tukaona ni wakati mwafaka tunaweza tukakutana bila hofu, bila wasiwasi ili kujadiliana. Mkutano mkuu huu tumeunganisha pamoja na mkutano wa kitaaluma ambao ni retreat, kufanya mapitio ya utendaji wetu ndani ya mwaka, kwamba hivi vyama vya kitaaluma vinapaswa kuwa na mapitio ya utendaji wa vyama husika katika mwaka unaokuwa umekwisha, ili kuona kama walitenda sahihi, kuna mahala walipeleza na kuweka mipango ya jinsi ya kutenda vyema katika mwaka unaofuata. Hilo ndo limetufanya tufanye mkutano huo sasa. Na katika malengo, baadhi wakawa wanauliza kwamba tunalenga kufanya nini? Ni kweli tumekuwa katika mfumo wa mpito kwamba ilibadilika sheria ya makampuni ile ya mwaka 2002 ambayo iliondoa kampuni zenye hisa. Kwa hiyo taasisi nyingi hapa nchini zilipoteza usajili na kulazimika kuuisha usajili. Na sisi tukajikuta kwamba tulikuwa tumesajiliwa BRELA, kwa hiyo tukaanza mchakato wa kuuisha usajili wetu mambo ya ndani. Ndio kwa wale waliofika mwanzo wameona tukizungumza hatua tulizochukua na tuliofikia. Tunawashukuru kwa kweli Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba wametusaidia kwa kiasi kikubwa, ambapo baada ya muda mfupi kadri itakavyowezekana tunadhani tutakuwa tumeweza kuuisha usajili wetu na sasa kuweza kutenda malengo yatakayoisaidia tasnia ya habari, kwamba hatuna msemaji maalum kwa sasa kama tasnia ya habari. Kwa hiyo tunadhani taasisi yetu ikiwa imara itaweza kusemea vyombo vya habari bila kujali ni magazeti au redio ya chama, serikali, sekta binafsi. Tunajenga nchi moja. Tunataka kuunganisha, tuwe na chombo ambacho kwa kweli kikiona kwamba kuna tatizo mahala kilisemee, lakini si kwa kulalamika. Sisi tutakwenda katika mtindo wa mazungumzo. Tutaishirikisha serikali tukiamini kwamba serikali ni mdau namba moja. Tutavishirikisha vyama vya siasa, tutawashirikisha taasisi mbalimbali, wananchi mmoja mmoja, tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo tutaweza kujenga tasnia iliyo bora. Na ikumbukwe kwamba mwakani 2021 inaanza kutumika ile kanuni ya kiwango cha elimu katika tasnia ya habari. Tukifika huko kabla hatujajipanga vizuri tutapotea. Atapigwa mchungaji, kondoo atatawanyika. Kwa hiyo tujiandae kwamba tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata hizo sifa, kwa maana tayari sheria ipo. Lakini pia wale ambao watakuwa hawana hizo sifa, tunafanyaje kuhakikisha wanapata hizo sifa? Kwa hiyo tukadhani kwamba Tanzania Editors Forum sasa ijiandae kuongoza hayo mabadiliko, kuongoza hiyo michakato kwa kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi kwa ufanisi, si kwa kubaguana, si kwa kuburuzana, si kwa kuionea au kuitetea serikali, bali kwa mujibu wa sheria tugeruke ile kinachozungumzwa kwamba sisi ni nguzo ya nne ya dola. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tunadhani kwamba tunapaswa kuwa katika mazingira ambayo vyombo vya habari, tunashukuru kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanza kufanya mikutano na wahariri na waandishi katika sekta mbalimbali, vyama vya siasa vitakutana na waandishi na wahariri. Tunaendelea kuwasisitiza wahariri jinsi ya kufanya kazi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Watambue kwamba hizi sheria zipo. Tunasema kwamba wazitumikie sheria zilizopo, hata kama baadhi ya sheria hawakubaliani nazo. Busara si kuzivunja, ni kuzitumikia zile sheria zilizopo, lakini tuendelee na mchakato wa kujadiliana na serikali au mamlaka iliyotunga hizo sheria kwa misingi inayotakiwa, kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba tunaielimisha jamii, tunaipa jamii fursa ya kutoa mawazo bila upendeleo wala uonevu. Vyombo vya habari, kwa mfano kama ni taarifa ya habari ikiwa ni dakika 10, haisemi kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi itakwenda dakika 25. Taarifa ya habari itabaki dakika 10 ile ile. Habari kama ni habari itaendelea kuwa habari ile ile. Sasa kama kuna watu wanafanya upungufu wa kutoripoti zile habari, hilo tunasikitika na tungependa kufahamu exactly. Wasitumie hizi lawama za jumla jumla. Mtu aeleze tu kwamba nimefanya mkutano wangu sehemu fulani, na tunadhani kwamba wanalalamika hewani kwa sababu hawana chombo cha kukiendea. Lakini sisi kama jukwaa tukiwa na ushirikishwaji wa pamoja na wakajua kwamba kwa kweli wakilalamika kwetu, maana mtu anayelalamika mbele ya mhariri amekwenda mahala sahihi. Maana yangu ni nini? Mwandishi anaweza akaleta habari, mhariri akaiua habari, au mwandishi asilete habari Akasingizia kwamba mhariri ameua habari. Kwa hiyo ukimwambia mhariri yeye ndiye mtu wa mwisho katika uchapishaji, iwe gazeti, iwe redio, iwe TV, sizungumzii mitandao ya kijamii, maana kila mtu anaona ni mwandishi, inaitwa citizen journalism. Kwa hiyo tukishakuwa na mfumo unaoeleweka kwamba kama mtu ana malalamiko dhidi ya chombo fulani, sisi hatuna mamlaka ya kisheria kukiambia kichapishe, lakini tuangalia maadili. Tuna Dar es Salaam Editorial Independence Declaration. Dar es Salaam Editorial Independence Declaration, tamko la uhuru wa uhariri lililotolewa Dar es Salaam, linatutaka sisi wanahabari kutenda haki bila uonevu wala upendeleo. Sasa tutaangalia kwamba yule anayetuhumiwa, chombo kinachotuhumiwa kimetenda haki, hakitenda haki. Lakini katika kipindi hiki na kuhakikishia malalamiko yatakuwepo, isipokuwa tuangalie jinsi ya kuyafanyia kazi yale malalamiko bila kuyapuuza au kuyachukua yakatusukuma kufanya wale ambayo wanayataka. Maana kuna public, kuna maslahi ya jamii na matakwa ya jamii, public interest na interest of the public. Vyombo vya habari havitatumika kama chombo au conduit ya kusambaza chuki, havitatumika kama conduit ya kusambaza matusi. Vyombo vya habari havitatumika kufanikisha ajenda za watu ambazo hazina msingi. Na tunadhani sisi tutaendelea na nia yetu ya kuseti ajenda. Tunataka mbele ya safari wahariri, jukwaa la wahariri Tanzania liwe lina ajenda ambayo ni ya kitaifa. Kwa mfano, nchi kama Afrika Kusini wanayo misingi 14. Iwe kimeingia chama cha ANC madarakani, iwe Malema anataka kushinda na EFF yake, iwe ni cha Chief Mangosuthu Buthelezi, atakayeshinda atatekeleza ile misingi 14 ya nchi ya South Africa. Kwa hiyo na sisi tunataka tuseti ajenda kwamba kwa kweli vyama vya siasa vishindane, lakini tuwe na misingi ya nchi. Kwa mfano tuseme ni muungano. Muungano wa kwetu ni unique. Vyombo vya habari vihakikishe huu muungano uwepo wake unatetewa mpaka milele. Sasa jinsi gani tunaimarisha kuhakikisha kwamba muungano unakuwa na manufaa, hilo ni jambo ambalo tutaangalia kanuni zinavyokwenda. Tuwe na misingi kwamba tuna democratic values, watu wawe huru kutoa mawazo. Hii tuseme kwamba vyombo vya habari vitakuwa vinaangalia ni mikataba ipi tuliyoingia, katiba yetu inasemaje, na kuwakumbusha wahusika, si kuwalazimisha. Hatutafanya harakati, tunakwenda haki za kiuchumi. Sasa kama vyombo vya habari tunalo jukumu kuhakikisha kwamba tunazungumza na BRELA, tunazungumza na serikali kuona jinsi gani tunavyowashawishi wa Tanzania wakawa wafanyabiashara wazuri kama ilivyo Kenya, kama ilivyo China. Mpaka mwaka 79 China walikuwa na mfumo kama wa kwetu hapa. Lakini mimi nikiangalia spirit aliyokuja nayo rais wa awamu ya 5, sera ya viwanda, kwamba kila Mtanzania amiliki viwanda. Na tukipita pita huko kwenye maeneo tunaona sasa hivi tuna ugomvi na jirani yetu mmoja, si kwa sababu tumeharibu katika diplomasia, nasikia hili linazungumzwa sana. Bidhaa zake zilizokuwa zinauzwa hapa kuanzia toothstick, mafuta na nini zimeanza kukosa soko kwa sababu sisi viwanda vyetu vimeanza kuzalisha hapa. Sasa ile haiwezi kumfurahisha, maana yeye ndiye aliyekuwa muuzaji namba moja wa bidhaa zake hapa nchini. Ukienda sasa hivi misumari, mabati, conduit pipe, vitu vingi, PSP, PVC pipes tumeanza kutengeneza, na Watanzania tuwe proud kutumia bidhaa za Tanzania. Sio kila wakati tunapenda kuona iliyoandikwa made in China, made in jirani, sitaki kutaja hilo jina, na sisi tuone kwamba made in Tanzania. Upende kutumia kikombe kilichoandikwa made in Tanzania, uvae saa iliyoandikwa made in Tanzania, utumie simu iliyoandikwa made in Tanzania, mkanda ulioandikwa made in Tanzania, na tujiepushe na mitumba, maana wakati mwingine sisi sio watu wa kupokea vilivyochakaa. Tufike mahala tupende kuwa na viwanda vyetu, tupende kuvaa nguo mpya, tupende kupendeza, na tuzalishe kwa lengo la mbele ya safari kuanza kuuza nje ya nchi, tupate na sisi pesa za kigeni ambazo zitaufanya uchumi wetu kuwa imara. Tukifanya hivyo kama ajenda za vyombo vya habari, tutakuwa tunajenga nchi, hatutagombana na mtu yeyote. Lakini tukiingia katika mitego ya kutaka kuviwezesha vyama vya siasa kushinda, kwamba vinashinda kufanya nini, hatuna majibu. Pengine tunadhani kwamba tutateuliwa na sisi kushiriki keki, tutashambuliwa, haijapata kutokea. Tubaki kwenye taaluma, tusiende nje ya taaluma. Tuache wanasiasa wafanye siasa, sisi kama vyombo vya habari tusimamie taaluma ya habari.